Yes, karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama wewe ndo mara ya kwanza una join na timu hii, basi unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata stori zote ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kupitia hapa hapa Eddy One TV. Na leo kama ilivyo kawaida na kusogezea story ambazo zinazidi kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii, na story hizi zinamuhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Na kupitia Wasafi TV, Diamond Platnumz alifunguka kuhusiana na ishu nzima ambayo inahusiana na yeye kwa nini aliamua kuvaa kikuku. Na kama ambavyo tunajua si desturi ya Watanzania wengi kuvaa kikuku, na tulimuona watu wengi sana wakafata baada ya Diamond Platnumz kuvaa kikuku, akiwemo Moni Central Zone, naye ni mmoja kati ya watu ambao pia walivaa kikuku. Lakini Diamond Platnumz alielezea ni kwa nini alichukua uamuzi wa kuvaa kikuku na alisimulia historia ambayo ilimvutia yeye kuvaa kikuku. Alianza kwa kusimulia story kwamba kikuku ama staili hiyo ya kuvaa cheni mguuni inatumiwa sana na watu wa Marekani kuenzi historia za wale watu wauni ambao walikuwa wamekamatwa gerezani na baadaye wakafanikiwa kutoroka kutoka gerezani. So baada ya kutoroka walibakiwa na vipingili ambavyo walikata ile minyororo na kubakiwa na vicheni ambavyo vinazunguka miguu yao. So hiyo ndo story ambayo Diamond Platnumz alitoa kuhusiana na kuvaa cheni miguuni. Lakini je, wewe unaonaje ishu hii ya wasanii wengi kuwa na hulka kuvaa kikuku kama ilivyo kwake Diamond Platnumz? Unaweza kuingia katika uwanja wa comment na ukaacha comment yako hapo chini. Lakini Diamond aliendelea kwa kusema kwamba haijalishi ni namna gani watu wanajudge, kwa sababu hategemei kuona mtu anampangia ni nini avae na nini asivae. So anavaa kutokana na vile ambavyo yeye anaonelea kwake ni sawa kuvaa. Hayo ndo maneno ambayo aliyazungumza Diamond kupitia Wasafi TV alipokuwa akihojiwa katika kipindi cha Refresh, na hiyo ni moja ya story ambayo inazidi kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii baada ya Diamond kutoa tamko ni kwa nini aliamua kuvaa kikuku na sababu gani ambayo alipelekea kuvaa kikuku, na hayo ndo ambayo aliyasema. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakusogezea mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.